Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kukutana kwa zote mtandao mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ABBYCHAMS. Siku ya jana pia alipokuwa pale Clouds, aliweza kuulizwa maswali kadha wa kadha, na miongoni mwa maswali ni kuhusiana na bifu ambalo liliweza kutrend kweli kweli, bifu la kwake yeye pamoja na Marioo. Na Marioo akasema kwamba siku akija akamuona tena anamzungumzia vibaya atamfanyia kitu kibaya, na yeye mwenyewe anakwambia of course mimi sina bifu lolote kabisa na yule mwamba, ila ni kwa vile tu ilitokea situation ya kwamba ngoma tumepambana tumefanya wote, lakini mwisho siku akawa amenitoa kwenye ile wimbo akamweka Alikiba, ndo kitu ambacho kiliweza alijisikia vibaya, lakini kwa upande wake yeye hana bifu na Marioo, ni mshikaji, vitu kama hivyo. Lakini Marioo yeye toka hapo yeye yani anakwambia toka alipoona Marioo kaandika zile kaongea yale maneno kwamba siku akimwona tena anamfanyia anaongea vitu vya ajabu ajabu, atamfanyia kitu kibaya, basi yeye hana mahusiano naye tena, lakini hana bifu wala hamchukii, yuko fresh kabisa. Lakini pia akasema kwamba unajua mimi baada ya kuona vile nikashindwa, nikasema kwamba nisichanganye mambo, kwa sababu anakwambia mwanadada huyu bado anasoma na anasoma mambo ya businesses. Kwa hiyo anakuambia kwamba nikichanganya mambo ya mziki, masomo, alafu na mabifu kama haya, mwisho wa siku sitotoboa, manake hataweza kufanikiwa kwa sababu unakuwa na mambo mengi kichwani vinakusumbua. Una kipindi anasoma chuo by the way, lakini anasoma online course. Ni kama vile ambavyo Paula alisema kwamba anasoma online, bado anaendelea na chuo lakini anasoma online. Sasa naye pia huyu mwanadada ABBYCHAMS anasoma online, kozi za online na anaendelea na masomo yake, mambo ya biashara, vitu kama hivyo. Bado ni mdogo, miaka 20 by the way, ni umri wa kuendelea kujifunza na kuendelea au kuwa darasani. Kwa hiyo yeye akasema kwamba hana bifu lolote, lakini ni kwa vile tu ilitokea kutokea akawa amepata hasira, mamake pia akauliza, ndugu zake wakauliza, what's happened, nini kinatokea, mbona kwenye wimbo tena wewe haupo? Yeye ndo akajikuta naye ameamua kuongea yale na kuanza kujikuta nchi nzima inasimama. Baada ya kusema hivyo, wanasema kwamba jamani, huyu mtoto sio Mtanzania, mbona Kiswahili chake sikielewi, alafu ni kizungu sana. Siku ya kwanza kuona interview ya huyu dada nilidhani ni Mkenya. Wasema yupo vizuri kichwani, ni msomi, msikivu, mcheshi, alafu alipozaliwa kazikuta pesa. Mziki afanyi apate hela, anafanya kwa sababu anapenda. So kabla hujamdisi zingatia hana njaa. Binti yuko vizuri sana. Sema this girl anajielewa sana, alafu ni mdogo ila mwenye akili. Kwanza ni msikivu, hadakidaki anajibu na kuweka nukta na sura ya tabasamu pia. Meno yake 32 kabisa yani. Huyu dada yuko vizuri sana. Mimi nakapenda mno haka kadada. Yani nakapenda mpaka kananivutia. Wasema kwamba kanaongea poa sana kwa kweli. Wasema fani mkubwa wa Marioo lakini alizingua sana mshikaji. Who say that? Wasema kwamba jamani, kanaongea poa sana katoto haka. Wasema kwamba nakapenda tu kanavyoongeaga mimi. Dogo sio useme hakufanya kitu. Wewe si ulimtumia Mange Kimambi ile verse yako, alafu unakuja kujiongelesha eti hakufanya chochote. Wasema kwamba huyu demu ni young and mature. Wasema ni mzuri mwenyewe mashallah. Wambea hawajui English, waandikie kwa Kiswahili wataelewa. Ila anafanana na Shusho jamani. Yani kana tabasamu tu kenyewe hata kama wanakaongea vipi, lakini hakajali, kenyewe ni tabasamu tu, kamjaza furaha moyoni mwake, hakataki machuki na mabifu na watu tena. Furaha ndo imetaradadi kwa upande wake kabisa. Wasema Kiingereza kinge sana mpaka kwenye Kiswahili ana slang ya Kiingereza, ndo maana watu wanajua ni Mkenya. Wasema nenda shule mdogo wangu, kwani elimu ni ufunguo wa maisha. Pambana, achana na haya mambo ya mitandaoni, yatakuja kuharibia career yako huko mbeleni. Atakuwa hanuki mdomo kama bodaboda madereva, atakuwa hanuki mdomo kama bodaboda. Madereva boda jamani, mngekuwa mnaswaki, acheni kukurupuka na kazi yenu kubwa ni kuongea na wateja. Mimi kuanzia leo shabiki wako, kumbe una akili hivyo, Kiingereza chako hata Wema haingii. Wasema kwamba kana mashauzi lakini. Wasema ABBYCHAMS, you can say what you want people to hear, but the facts remains, ulivunja wimbo kwa bloggers, full stop. Wasema kwamba anampataje huyu mtoto jamani, mimi nasikia kwanza bado hajamjua mwanaume yeyote, but mimi nataka nijue sasa kwa mara ya kwanza.
Ni kazuri aka katoto jamani, kako vizuri, very very charming. Wasemaka ndo katoto sasa miaka 20 na anaonekana kabisa kuna wengine miaka ya 20 utasema ni libaba li mama lizima, but young and matured. Woi wewe mwanamke, wewe mtoto uko vizuri sana. Wasikwamba jamani, huyu mtoto hakatoto mimi nakapenda mno, yani nampenda for real, natamani awe bibi yangu tena awe bibi yangu kweli kweli. Nasemaje, ni swala la muda likifika huyu atakuja kuwa bebi yangu. Jamani, haya mambo yote mmeyataka wenyewe. Wasikwamba Bichami huwa yuko vizuri sana, yani kanaongea kako straight, halafu hakana maneno maneno mengi. Ndio kitu pekee ambacho mimi nakapenda, kitu ambacho kinanifanya niweze kukakubali zaidi ni kwa sababu kako vizuri, kako very very bien, kako poa sana. Wasikwamba nasemaje, ni swala la muda, tutakuja tujue tu huyu mtoto kama kweli alivujisha nyimbo au ilikuwaje. Lakini hata kama ilivujishwa, watu wanakuambia sio shida zao, kila mmoja apambane na shida zake. Yeye ameongea ukweli, hana bifu na Marioo, lakini watu wanang'aniza bifu liwepo, ya nini yote hayo. Kwa hiyo yeye anakuambia sio shida zake, na hataki bifu lolote na mtu yeyote. Mwache maneno maneno, mwache kuongea ongea sana. Huyu dada anajielewa mno jamani, cheki anavyoongea. Miaka 20 lakini kama vile kamtu kazima, kako smart kabisa, yani kamenyoka, kamenyoka kweli kweli. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipanalo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info na updates daily.